Kijana ambaye ameniambia kwamba hujaanza ati kibahati mbaya.
Yeah.
Do you know the first time tulipatana na Bruz, tulipatania wapi?
Yeah.
Kwa video shoot ya Heart the Band.
Are you for real?
Baby Love.
Ah, yes, I was your teacher.
Yeah. He was the teacher, I was the student.
And you are very naughty. But here you are. Eh? Kimchezo tu, kimchezo tu. Mimi nasema kimchezo. Umeniambia si kimchezo. Why? Why not si kimchezo?
Si kimchezo cause one thing, Timelessnoel ni professional dancer.
Ha.
Mi ni mse nilianza dance kwanza kitambo sana.
Why, kitambo unamaanisha lini?
Nilikuwa kitambo. I think nilizaliwa kama na goli grip. So after that nikaingia high school. I went to an international school. Yeah.
Oh, ngoja kidogo, twende pole pole.
Inaitwa international school.
International. Eh.
Ilikuwa Nyanza, the only international school in Nyanza.
Oh really?
Called Chulaimbo Secondary School.
Kuna watu wa hiyo shule hapa? They are here. Na mko Zetech.
So,
Si mungeenda international basi.
Zetech ni international.
Yeah, Zetech sikatai ni international, lakini on its own level international wa huko. Eh, si mungeenda international ya huko.
So, vile niliingia kampo, nilienda University of Nairobi, nilifanya Bachelor of Commerce, and that time ndo nilipatana na Bruz Newton.
Yeah.
Hiyo time Bruz Newton alikuwa, sitaki kusema, nitajizeesha. Huyu mjamaa alikuwa
Sema tu miaka, miaka si mbaya.
ita trend.
Jita, ndio maana uko kwa trend. Uko kwa trend to trend.
Alikuwa high school.
Oh really?
Zi, alikuwa amemaliza.
Huyo ni mzee. Hey, by the way.
So dance naweza sema tumetoka mbali sana.
Oh yes.
Tulianza na Bruz from Sakata season 1, and then from Sakata ndio tukaendelea.
Aha.
Mi nilikuwa crowd for hire, nilikuwa tu professional dancer, and right now nika realize kuna gap kubwa sana. Watu wa Nigeria wanafanya shoki, wanafanya the other dance styles, but nilikuwa nakaa nika realize kuna dance styles za Kenya lakini haziendorsiwi.
Yes.
So kulikuwa na hizi ma dance styles za maodi, watu sema ngati Odi dance ni dance style yangu zi. Odi dance imetoka ghetto. Mi ndo nilikame up na jina tu Odi dance, and then Bruz akakam na Bazokizo. So unacheki? So si kazi yetu right now, tunataka tu kuonyesha the world that madancers wanaweza make it in life. Kama wewe ni dancer, nduru maze, dancer, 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 dancer.
Any dancers in the house? Hey.
Napenda madancers.
Wewe ni dancer.
Madancer wanapitia sana by the way.
Yes.
Yeah.
Bruz, tumesema kwamba IG ulituambia kwamba 2019 has been the toughest year for you.
Yes.
And yet you are here, and yes, we are celebrating you kwa sababu you are a big thing right now.
Yes. Yeah.
Yes, you are. Hata mlipopatana Timeless. Ni nini inasema 2019 ni kitu baya hivi?
I think 2019 imekuwa hard for everyone. Ama ni uongo? Si kila mtu amekuwa na 2019. Si kila kitu ilikuwa inaenda poa, si ndio?
Sana sana watu wa Manchester.
Wachana na Manchester. Tottenham wako na the chosen one sahi na hawaongei.
Mbona utaji Chelsea by the way? Ni mtiaji.
Chelsea.
Chelsea, unajua the Blues sana sana wanasemekana Blues ni watu ambao wanakuwaga blue ni color ya sky. So they will come back one day. For now they are somewhere. Oh, nimeongea vibaya kuhusu Blues. Okay, poleni watu wa Blues. Hiyo ni kumaanisha mimi ni wa Arsenal, si ndio? Eh? Manchester tuko wengi, I believe that. 2019, not a good year for everyone, but yes, we are here.
Yes. Yes. No. Yes.
And because hiyo umeniambia kwamba you are working on an album sahi.
Yeah, I'm working on my first dance album.
Aha.
Actually, it's the first dance album in the world. Juu sidhani kuna msee do dance album.
First album ya dance in the world. Guys, tupigeni Bruz makofi. Oh yes, the first one. We are ready for it, Bruz. Iangushwe anytime. Timeless.
Yeah.
Your new single imenominatiwa. Tupatie kwanza about your new single, then tumwambie hii nomination inaendaje.
Okay, so ile kitu ni mimi nilibambika kwanza Maodi dance by Maodi, Maodi, Maodi wako wapi maze Maodi? So hawa say kuna time walikuwa wameambiwa msali kwa naona mtu anaitwa Odi watu wanaogopa. Ukiona wamedunga madon touch, wamedunga ngepa, ati walking style, watu walikuwa wanasema ni wezi, wengine wanasema sijui ati ukiona Odi sijui lazima uweke wallet vizuri. Oh. So ndo wame take over sasa hii Kenya, si ndio? So ile kitu naweza sema nilitoa ngoma inaitwa Yela Kabisa kwa sababu mimi niko kama hapa, mimi nimejam by the way, nimejam.
Chemuka.
Nimejam na kitu inaitwa genge tone.
Haya. Sijui tu, kuna watu wa genge tone?
Wako wengi.
Wacha kwanza amejam. Wacha tuambie kwa nini amejam.
Nimejam. Nimejam.
Yes.
Nimejam na Gengetone kwa sababu one thing ni kitu poa, imetoa watu wa ghetto wengi sana, but inaeka image mbaya that lazima mtu wa ghetto abonge mbaya ndio amake it in life.
True.
Unacheki? Kwa sababu one thing watu wanasema ati madem ndo wanatumika kwa vixen z. Kuna madem wengine hapa wawezi jitolea kufanya kutwerk na kufanya hizo vitu zingine. So inaeka impression that the only dance a lady can dance ni kutwerk. So unacheki? So that's very bad. Mi na feel vibaya, and then na feel vibaya that watoi wetu hiyo ndo song watakuwa wanasema siku zao wakifanya zilizopendwa. Zilizopendwa zao zitakuwa kuinama.
Zilizopendwa zao ni kuinama.
Si unacheki? So najua nitapigwa vita, but mi nasema wacha nikuwe mmoja ama tukue wawili, lakini nasema I'm here to fight.
Yeah. Oh yes. It is okay.
So yeah, so
It is okay because I say it is his opinion and everyone is entitled to their own opinion.
opinion.
That is okay.
Yeah, so mi nasema hivi as Timelessnoel, niko hapa, najua hatuna voice, but kuna like 5% or 1% mwenye ana feel anaweza kucreate, anaweza kufanya airwave ikuwe clean.
Yes.
Unacheki?
Aha.
So mimi niko hapa kuonyesha wase, by the way, hata kama 90% wanapata 1 million views, wacha niendelee. So nikatoa ngoma inaitwa Yela Kabisa kuonyesha wase wajitambue.
Yela kabisa.
Unacheki? Kwa sababu ukiona crowd hapa mtu anaweza dhani ni extras, but hao ndo wamefanya event iweze saa hii.
True.
Unacheki? Hawa si wamekaa mpaka hapa, hawa si ndio nawatambua. So mimi ndo nawaambia wajitambue. So that, imagine it was my first song na imenominatiwa right now kwa Pulse Music Video Awards. Si mtavote, si ndio?
Oh yes.
My first solo bana.
On that we say yela kabisa ama aje? Si ni yela kabisa.
Yela.
So, uko na voting link tayari? Tukuwekee tu hapa ipite tu hapa sahi sahi tuanze kuvote sahi.
Aki usingeniambia mapema. Okay, ni 11C. Nimekumbuka 11C.
11C. 11C. Haya basi 11C ndio hiyo.
So
Uacha unasema nini kuhusu kidole yake?
11 aki
No, you are saying something about kidole ya Timeless. Iko sawa.
imeshinda ya wako sawa, unamtambua.
Ni kuiget ameipata hapo ndio hiyo yela kabisa 11C.
Yeah, so ni 11C, imevotiwa kama kwa gospel category, the best gospel music video.
Yes.
And yeah, ni kung'ang'ana tu. Juu mimi naweza sema hivi, one thing, mimi ni Odi, mse ako anaweza kudefine, mse alitoka Chulaimbo and right now ni TV host, right now ako na nyumba yake, right now na support mother yake, unajua, through dance. And the first dancer kupata 100,000 YouTube subscribers in Kenya. Yeah.
Isn't that amazing, guys? Piga makofi nani? Piga makofi ya. Hapo tunasema yela kabisa. That is a beautiful thing. Na si Timeless si peke yake. Nakwambia Bruz ako hapa. Bazokizo. You started Bazokizo ikaenda. You have a project in Dandora right now.
Yes.
Tell us more about the project.
Sahii nilirudi home juu Dandora ndio place nimezaliwa na kulelewa. So kwa ile hall nilikuwa na tizi ya dance, ile place tulikuwa tuna dreams na hopes na visions za that one day tutatoka kwa hiyo vumbi. Hiyo ndio place nilirudi sahii, nafundisha watoi kuanzia 4 years and above. Alafu 4 years.
4 years. 4.
Yes, Dandora.
Watoi wa D wa 4 years wana dance. Kwenu ni wapi? 4 years wanafanya nini? It is a good thing. 4 years is a good. By the way, 4 years si mchezo.
Yeah.
Ukipata mtu wa 4 years na ana concentrate, unaweza gaji kuwork na watu kwa sababu personally I find watoi kidogo, dakika moja atakuwa hapa, the next thing ako huko, amesahau alikuwa na dance na ameenda.
The funny thing ni watoi that's the best place wanapenda. Watoi kuja asubuhi, wanatizi, wanaenda lunch, wanarudi kaa class.
Eish.
Wanatizi afternoon, wanaenda home, wanalala.
Enyewe ni D. Wapi makofi ya watoi wa D? Dandora, I know you're watching, and yes, tumesikia 4-year-olds are dancing, and that is a beautiful thing. And yes, Bruz, whatever you're doing in Dandora is a beautiful thing. Nitakuja D.
Asante. Karibu.
Nikuja D. Naishi C. South. Now, the Ability Festival, Noel, it's on 3rd of December.
Yeah, so unaweza sema kuna kitu Daddy Owen amecome up na initiative ya na Cure Kenya. Ni about kuna watu hii unaweza ona wako wanaweza sema disabled, si ndio? Si kupenda kwao, but tumeshikana na wasanii, by the way, tumeamua to come Tujitolee. Hiyo advertisement tumefanya for free, all the artists, yani kujitolea tu ku give back to the society, kwa sababu yani tunaweza kukaa hapa tucheki kila msee ako poa, si ndio? Kila msee amekaa, but imagine kuna percentage fulani mtoi hawezi panda stairs, kuna mtoi yani sikupenda kwake, yani God aliamua tu kwa hivyo. So initiative, kuna concert inaenda kufanyika December 3rd, inaenda kufanyika Uhuru Gardens, na entrance tu ni tisho ya thao. Yeah. Imagine, so wacha kusema kwa mtoi, huyo mtoi ni ina mean a lot by the way.
True, it means a lot to that kid. Mimi mwenyewe hata nishaanza.
Atapelekwa hosi, yeah.
Mimi ni yangu ya kwanza ya thao. Unataka kuuliza thao yangu iko wapi, si ndio?
Ya kutoa bado uweke.
Ya kutoa. Ah, ya. Mpaka ya kutoa.
Maze.
Ya kutoa Timeless siwezi nitolea. That is a beautiful thing. On third, umesema ni third.
Yeah, Uhuru Gardens.
Saa ngapi? Uhuru Gardens.
Yeah, the whole day.
The whole day.
Yeah.
Beautiful.
Thanks.